Mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida yetu sisi ni wazee wa kuwaletea tea kama zote, na of course ni wazee pia wa breaking news, na tulishawaambia kabisa kwamba sisi tukiwa tunaita sakata basi huwa tunalifuatilia mwanzo mwisho. Sakata letu la leo bwana ni lile lile la Queendareen na Isiaka, na tumeweza kupata voice za mama mwenye nyumba wao akilalamika, na amelalamika vitu vingi sana sana sana, na pia tumeweza kupata baadhi ya chati ambazo Isiaka alikuwa akionekana akitumiana na mama mwenye nyumba. Please tunaomba usikize hizo voice note and then tunarudi kidogo muda sio mrefu.
Isiaka, hiyo naona utakuwa una force kukaa kwenye nyumba yangu bure bila idhini ya mimi mwenyewe. Hatuna mkataba wowote wa kukufukuzana kwenye nyumba. Tuna mkataba wa kulipana kwenye nyumba na umeshindwa kulipa pesa basi. Umeshindwa kulipa pesa, ina maana ni kuondoka kwenye nyumba. Kama ulishindwa kulipa pesa, hiyo ni bajeti yako, ulijua mapema kwamba wewe hutashindwa kulipa pesa, hutakuwa na hiyo pesa na mwisho wa siku utabidi uondoke. Ndio wanavyofanyaga. Ulitaka kuendelea, ina maana ulitakiwa utoe pesa ndani ya mkataba kuisha. Ningetaka kufukuza, si ningekupa notice. Notice naijua ni miezi 3 kabla hujamaliza, lakini hujasema kama unataka kuondoka, au ungenijulisha, ina maana ningejua kwamba wewe unaondoka, ningekwambia haya, nenda. Mimi sijafukuza mtu, bali nataka pesa. Huwezi kukalia nyumba yangu bure Isiaka. Is possible kabisa, haiwezekani. Yaani nimekataa swala la kukalia nyumba yangu bure. So ina maana wewe unathamini kufanya shughuli, sherehe baada ya kujali kwanza makazi. Ina maana makazi uyathamini, na kama uyathamini makazi basi yaache, kwa sababu makazi sio ya muhimu. Ungeona makazi ni ya muhimu kwenye sherehe ya mtoto, ungealipia Isiaka, lakini kwa kuwa sio ya muhimu ni vyema ukayaacha. Wewe utaniambiaje unafanya shughuli afu mimi sina hela? Bongo nyewe wajanja wajanja sana, mnafanyaga kazi za ubabaishaji sana. Biashara huwa haiendi hivyo. Can you imagine ingekuwa ndio ofisi yako, mtu unampa habari ya kwamba kachukua mzigo hapa au kachukua kitu hela hajaleta, ataleta mpaka amalize shughuli zake. Wewe unaona huyo anathamini kazi yako, anadharau kazi yako. Wewe ni mtu ambaye unadharau nyumba yangu, unaidharau. Kwa nini usiache jamani, nipate mtu mwingine ambaye ataiheshimu? Wewe umeonekana unadharau na uithamini na haina umuhimu wote wa kulipiwa, iache. Unaanza mara sheria mara nini. Mimi nina mkataba na wewe saa hizi au unakaa bure? Mimi mkataba na wewe umeshaisha. Chukua mkataba au nikutumie picha ya mkataba uone. Mpaka mwisho wa mwezi unakaa nyumba bila kulipa. Naomba mlipe nyumba yangu jamani. Mimi sijasema kwamba muondoke, sio kwamba sihitaji kukaa na mpangaji. Mpangaji unakaa naye akulipi? Mimi mwenyewe na shida ndo naponea hapo kwenye hiyo nyumba. Maisha yangu najua wewe. Wewe ulikuja kutaka kuchukua kukaa kwenye nyumba yangu, kutaka kuniingilia kwenye maisha yangu. Wewe endelea na maisha yangu na mimi niendelee na maisha yangu. Wewe lipa pesa yangu. Nyewe wasanii ndio mlivyo. Mnakuja kama mastaa, mnajifanya mastaa, lakini mwisho wa siku niliwaita madalali nikawaambia mastaa huwa ni wasumbufu na sio walipaji. Hatimaye ndo ninachokiona. Hebu angalia mfano wa nyumba ya nyuma huko aliyeko. Analalamika kwanza mnamsumbua maji yenyewe mnakuwa mnamkatia, na bado dada wa watu analipa on time, ukimwambia kulipa hela analipa, lakini nyewe mbona watata? Mambo ya kuniambia kwamba na kuonyesha haki za mpangaji, ulitakiwa unionyeshe haki za mpangaji ukiwa ndani ya mkataba na wakati ulipofika tu mwanzoni. Ungependeza sana kunionyesha haki za mpangaji na habari ya mwanasheria wako. Lakini unavyoishiwa kodi unaniletea usanii wenu. Wewe unadhani kila mahali mambo unaongoza kimziki tu. Sio kila kitu nakiongoza kimziki Isiaka, au kiusanii. Mimi namjua mwigizaji na mwanamuziki ni mtu ambaye ni msanii. Msanii hata unapofikia wakati wa pesa inakuwa shida sana kulipana, ndio kama yanaleta mambo ya usanii kama yote, na kuonyesha hivi na kuonyesha hivi. Wewe unadhani mpaka naijenga hiyo nyumba inafika hapo? Wewe nilikutegemea uje unionyeshe namna mpangaji Isiaka. Au wote waliopanga na wameondoka walikusubiria wewe, nilikusubiria wewe ndio uje unionyeshe. Kwa hiyo bwana, mimi sitaki masiala na nyumba yangu. Nasema kutoka moyoni. Na ninaomba pesa yangu, naomba pesa yangu Isiaka, acha kuniletea usanii wako bwana. Mwanaume mzima una haya? Uliamini mwanamke.
Well, tunaona kwamba mlolongo wa nadhani wote mmesikiliza hiyo voice yote na mmeweza kuona mlolongo mzima wa sakata hili la Isiaka, na pia apart from that mmeweza kusikia sauti ya mama mwenye nyumba, lakini pia hizi ni baadhi za chati ambazo mama mwenye nyumba alikuwa akichati na Isiaka. Kama hapa tunaona mama mwenye nyumba alimwambia Isiaka kwamba mimi sihitaji uhame, naomba tu pesa ya kodi, si vinginevyo. Na huyo Isiaka akawa anamtumia tu vifungu vya sheria, na mpaka ikafika sehemu Isiaka akawa anamwambia kwamba umemwambia mdogo wako unaleta mtu aje kuangalia nyumba, and then mama mwenye nyumba anamwambia ulivyotaka nyumba yangu hukusema sheria, leo huna kodi, imetokea sheria. Ndio mnavyofanya Tanzania, unataka bure msamaha wa shida ni wa kwako, tusikoseane heshima, naomba mlipe pesa tafadhali. Isiaka naye akaonekana pia akituma message. Baada ya hapo tena Isiaka akatuma ule mkataba wa upangaji na kuhusu mambo ya mwanasheria, na basi huyu dada naye akajibu, mwanasheria wako ndo kakushauri unitumie, ndiye alinijengea nyumba uje ukae bure, ndugu yangu, mbona kulipa pesa shida? Na baada hapo tena mama mwenye nyumba akaendelea kusema, unanilazimisha unavyotaka wewe, utalipa upendavyo, ujue ukifosi nimekosa kukaa bure. Umeandaa wanasheria wako ukalie nyumba bure, haiwezekani, kinachotakiwa ni pesa tu. Na bado tunaona kabisa kwamba Isaka naye alikuwa ni majibizano yanaendelea tu, na Isaka akasema nimekuonesha tu kwamba najua haki za mpangaji na sijapanga kukaa kwako bure, na sio mtu wa malumbano kama unavyotaka wewe tulumbane. Ustaarabu ni kitu kizuri sana, ila wewe unataka tugombane tufike kwenye sheria, na ndio hicho utaona imekaaje kwa pande zote mbili. Basi huyo naye akajibu, ndio maana niliwaita madalali nje, nikawaambia wasanii wasumbufu kulipa. Tatizo kinachokusumbua ni pesa, ndio maana unahangaika sana. Nachotaka pesa tu na si kinginecho. Toa pesa ukae kwa amani. Utakaa vipi nyumbani huna amani? Umeona? Naona Isaka hakujibu hizo message. Naona huyu tena akaendelea kumwambia habari za siku, kwa sababu tunajua kwamba Isaka alikuwa hajalipa kodi zaidi ya miezi 6. Habari za siku, Isaka hakujibu. Mama mwenye nyumba akamwambia tena, tumetuma mtu amesema tuna makubaliano ya, umesema tuna makubaliano, mbona simu upokei na muda umeisha, umeshaenda. Kinachotakiwa mfanye utaratibu wa kulipa ili tusiwasumbue tena kuwapigia simu. Hapo ni mama mwenye nyumba alikuwa anajaribu kumwambia Isiaka kwamba anatakiwa alipe ili wasisumbuane na simu. Basi na Isiaka akajibu akasema mtihani, maana issue imekuja ghafla tu, kwa sababu alikuwa anaongelea masuala ya mtoto, ila kiubinadamu inabidi muangalie hili pia, maana tunaishi vizuri na nyumba tunaitunza vizuri sana bila shida yoyote, ila nyewe wenyewe mnajua. Basi baada ya hapo mama mwenye nyumba akapiga simu, Isiaka hakupokea. Naona kwanza ni Isiaka ndo alipiga kwa sababu naona kuna miss call. Na baada ya hapo tunaona kwamba mama mwenye nyumba akamtumia Isiaka voice note ambazo ndo kama hizo mlizozisikia. Na sasa naona kama Isiaka naye akajibu, wewe dada sio mstaarabu na nakuheshimu, na wala mimi sio mtu wa hivyo kulumbana na watu kama unavyotaka. Mimi namuelewa sana mwenzio, wala sinaga mambo ya ajabu. Suala la mpangaji na mwenye nyumba, landlord and tenant, linaongozwa na sheria mbili. Za kwanza ni sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na sheria ya mkataba, law of contract. Kimsingi sheria ya ardhi upande wa upangaji imeweka minimum or principal issue ambazo zitaongoza suala lolote linalohusu upangaji katika mainland Tanzania. Hivyo hata kama nimeingia kwenye mkataba na ukawa na mapungufu, sheria ya ardhi upande wa lease haijazuia mapungufu hayo. Sijakataa kukulipa pesa zako na haki yako kimsingi, ila nimekupa hali halisi, ila naona unataka kumleta mpangaji mwingine wakati mwenzio najua haki na sheria za nyumba. Nilichosema ni hicho, na wala sijakulazimisha kukaa kwenye nyumba yako. Kama mtu mwelewa utakuwa umenielewa vizuri tu kabisa. Basi huyo mama naye akamjibu akamwambia, sijatuma mteja, mbona unalazimisha kukalia nyumba yangu bure? Unadiriki kuniambia una sherehe ya mtoto wakati sehemu ya makazi ambayo unayalipia sijawahi kuona kitu kama hicho. Toa pesa tafadhali, nitumie pesa yangu muendelee na maisha yenu, sina kingine. Wakawa wanaendelea kujibizana hivyo hivyo, na mpaka ikafikia hatua Isiaka akawa amehama na wakawa wamerudi Sinza. Na baada ya hapo kule kwa bi mkubwa ambapo alikuwa anaishi kule Bagamoyo, bi mkubwa akaamua kuondoka na tumbo lake kwenda kwa wazazi wake ambaye ni bibi yake. Huyo bi mkubwa huwa anaishi na bibi yake. Kwa hiyo alivyoenda kule, Queendareen akaona kwamba yeye hawezi kuishi Sinza na akaenda kuhamia nyumbani kwa bi mkubwa. Huo ndio mwisho wa story yetu. Wewe umeipenda ama unatuambiaje? Please hit subscribe button, notification bell na utuambie kwamba huu mkasa umekaaje kwa upande wa Queendareen na Isiaka. Bye bye. Usisahau kusubscribe na kuset notification bell for more stories.